Ishafika saa 4. Nakuja. Nitakuja kukuambia kila kitu nikifika. Sawa.
Mambo yanazidi kunoga. Maya alisema amekuja tu kidogo, lakini mwisho wa siku amejikuta akilala usiku mzima. Pipi anampigia simu kumuuliza kulikoni hadi hivi sasa hajarudi. Mambo yanazidi kuwa balaa balaa. Ukweli ni kwamba hapa Maya ameweza kujichanganya. Kajichanganya sana, kaingia kwenye mtego, mtego ambao utakuja kuleta vita kubwa sana. Kwa sababu kinachokwenda kufuata ni swala zima la wivu, ambapo kama ulivyoona hapo Maya ameenda kidogo lakini amelala. Manake pia kule kwa upande mwingine, hasa kwa upande wa Pipi, na yeye kapiga simu akishangaa sana kwamba kulikoni? Manake hawa wameenda kufanya maajabu yao ambayo wamekuwa wakiyafanya kati ya Nelly na Pipi. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni cha kitofauti kidogo ambacho kinakwenda kuibuka na kuleta vita kubwa sana ambayo ni ya kitofauti sana. Je, umefurahia juu ya swala zima la Nelly pamoja na Maya kurudiana? Ni kweli wameweza kurudiana japo kuna mtego hapo, lakini je, umefurahia? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia wakati unatoa maoni yako hakikisha unatuambia kwenye comment kwamba hasa ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Maya aweze kukifanya kwa sasa, kwa sababu kweli ni kwamba Nelly hana malengo kabisa na Maya. Hii ikimaanisha kwamba ni kutokana na namna lifestyle ambalo yeye analiona kwa upande wake ni sahihi kutokana na namna ambavyo aidha Maya alivyokuwa akimtreat, lakini kwenye issue ya pesa ilimfanya ikabidi arudishe majeshi nyuma. Hii ikimaanisha kwamba kuna changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa maisha yanakwenda kuwa tofauti kabisa, yanakuwa ni maisha ya mviziano kati ya Maya pamoja na rafiki yake Pipi ambao watakuwa wanaviziana kwamba huyu akienda huyu akienda, kitu ambacho mwisho wa siku kitakuja kuibua hisia kali, hasa pindi ambapo watakapokuja kufumaniana wote kwa wote. Sasa je, ni kipi ambacho unaweza ukamshauri Maya? Nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini kitu kikubwa zaidi ni kukufahamisha ni yapi ambayo yanayokwenda kutokea. Tuliweza kuona moja kwa moja namna gani ambavyo kwa sasa maisha ni mapya kabisa, huku mipango ya mamake na Tina ikiwa bado inazidi kupeta, yani ikiwa inazidi kufeli feli sana. Sasa mpango ambao alikuwa ameupanga ulikuwa ni mpango wa ule binti tena kuingia kwenye mtego na kujikuta. Sasa hivyo ni kwamba alitaka, hakumwambia kwamba afike anavua nguo. Ni kitu ambacho sio, ni kigumu sana hasa kwa mtu ambaye huna mazoea naye, half from nowhere ufike tu ufike vile. Lakini Kevin ni mtu mwenye akili sana, bila shaka atakuja aweze kumuuliza kwamba kwa nini ulikuja ile siku, kisha ataambiwa kwamba aliweza kutumwa na huyu mama, kitu ambacho inabidi pia hata kwa upande wa Tina inabidi aweze kukielewa. Issue ni kwamba kama ukweli utafahamika, manake hapo itakuwa ni vizuri zaidi hasa kuweza kujua ni yapi yaliyojiri. Mpango wa umama ni mgumu sana, umeweza kugonga mwamba kutokana na namna ambavyo mazingira yaliyotokea. Ni kwamba dem kaingia au huyo mfanyakazi kaingia ambaye ni Zuu, huku Kevin alikuwa hayupo. Lakini wakati Kevin hayupo, mtu aliyemkuta mle ndani alikuwa ni Tina. Na Tina alimkuta katika mazingira ambayo kimaanisha kwamba alikuwa ni mgeni, yani hakuna uhusiano wowote ule ambao aidha walikuwa wamefanya kitu fulani, aidha wamefanya kitu fulani. Kwa hivyo hii inakuwa ni mpango ambao kiukweli umefeli sana, na hii inakwenda kuleta shida hasa kwa upande wa huyu mama. Atakuja kuonekana mtu wa ajabu sana, hasa pale watakaporudi tena na Zuu, aidha kuja kupanga mipango mingine ambayo aidha itakuwa ni ya kitofauti au kivingine. Sasa je, watafanikiwa? Lakini kwa sasa wameweza kushtukiwa. Kwa sasa kwa upande wa huyu ambaye ni Tina, na kwa sasa ameshaanza kumuona na huyu mama ni jau kabisa, hasa alipomwambia asiweze kuingia kwenye chumba cha Kelvin, kitu ambacho ilionekana wazi kwamba huyu mama alikipinga. Hii ikiashiria wazi kwamba hapo mambo sio hayako sawa kabisa, kuna shida hasa kwa huyu mama ambaye kidogo akiwa pia ni mama yako, lazima utamwelekeza, utamwambia vitu fulani ambavyo ni vya tofauti. Ni kweli tamaduni zetu haziruhusu kabisa hayo mambo, lakini kwa wenzetu wazungu wanaweza wakalala hata chumba kimoja, mama mkwe Wakakumbatiana, wakafanyeje, sometime hata wakapigana kisi za kwenye mashavu, hii ikimaanisha kwamba wao huwa ni tofauti kabisa na sisi. Lakini sisi tamaduni zetu za Kiafrika, mama mkwe hatakiwi kabisa, yani anatakiwa akae mbali kabisa na mkwe wake, hawatakiwi kujibishana, hawatakiwi wakae mbali kabisa. Sasa issue ni kwamba huyu mama mkwe hampendi, hiyo ndo changamoto kubwa sana, na mipango yote anaipanga, lengo zima ikiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo yeye anachokitaka. Yeye anachokitaka waweze kuachana. Ni kama anaona kwamba huyo Kelvin anafaidi sana kupitia mwanawe, ajapokuwa Tina yeye anampenda Kelvin, na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Tina kwa sasa ameshaelewa na mambo yapo vizuri, na anajua kabisa kwamba kwa sasa wapo vizuri. Sasa tukija kwa upande wa Tina, Tina mambo yake pia bado mipango yake inaendelea wakiwa na Tom, kwamba ameweza kumwajiri Tom, lengo zima waweze kupoteza kabisa furaha ya Tina, lakini kila inavyozidi kwenda ni sawa, wanazidi kuiongeza furaha. Sasa hii mipango kwa upande wako wewe mtazamaji unaionaje? Mipango hii ambayo wanaipanga hasa kuweza kuhakikisha kwamba wanapoteza kabisa au wanafuta furaha ya Tina, kitu ambacho kwa upande mmoja au mwingine kinawezekana ni kigumu kutokana na namna ambavyo kwa sasa kwamba furaha ya Tina ni kwamba aweze kuona Kevin yupo naye na maisha yanaendelea, lakini wanazidi kuiongeza furaha kwa sababu wameweza kumtafutia kazi, wamempa kazi. Lakini issue ni kwamba lengo lao ni kwamba yule binti ambaye waliokuwa naye aweze kumtongoza Kelvin. Akishamtongoza Kelvin basi mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Yani inamaanisha kwamba kule kwa upande wa Tina aweze kuwa na mambo mengi sana ambayo yanamfanya aweze kuwa busy kufuatilia au kuwa na wivu. Sasa hii issue huenda ikawa ni ngumu sana kutokana na namna ambavyo Kelvin misimamo yake huwa ilivyo. Huwa ni mtu ambaye si wa kuzungushwa zungushwa sana. Hii inamaanisha kwamba hapo kwa upande wa huyu binti ambaye ameandaliwa aweze kumrubuni au kumtongoza Kelvin, inaweza ikawa ni ngumu sana kutokana na namna jinsi ilivyo. Kwa hivyo japo bado mipango inaendelea. Sasa tukimalizia issue ya mwisho ambayo tumeweza kuiona ni issue ya huyu binti ambaye anafahamika kama Maya. Maya anampenda kweli Nelly. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa manake hapo wamelala. Na mazingira yalionekana kwa namna ambavyo walivyoamka na kufunga funga vile. Hii inamaanisha kwamba nguo pia zimerushwa rushwa nje. Kumbuka alikuja amevaa shati nyeupe na suruali nyeusi. Kwa hivyo hii inamaanisha ukiangalia kwenye kitanda pale suruali ipo pembeni na nini. Hii inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho wameshakwisha kukifanya. Hii ikimaanisha kwamba moja kwa moja wameweza kuliziana na kuweza kurudiana. Sasa japokuwa wapo kwenye mchezo ambao utakao kuja kutokea. Sasa ni kipi kinachokwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni kwamba kwa maisha yao, kwa upande wao ni kwamba watakuja kuivu itakuja kusonga mbele, hasa kwamba huyu atakuwa anaenda huko analala muda mrefu, huyu akiwa na hamu ya kuja, mwisho wa siku itataka vitu fulani viweze kutokea. Ni kwamba wanachangia mwanaume mmoja, lakini pia kwa upande wa Pipi atakataa kabisa baada ya ule muda kupita waweze kuachana, kitu ambacho kitaleta pia kizaazaa na vita kubwa sana. Sasa kwa issue nyingine pia kwa upande wa Kevin maisha yataendelea, japokuwa yule mama atakuja, mama mkwe atakuja andae mpango mwingine ambao pia na wenyewe utakuja ufeli. Niseme sina ziada. Hii Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people.
This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Mambo yanazidi kunoga. Maya alisema amekuja tu kidogo, lakini mwisho wa siku amejikuta akilala usiku mzima. Pipi anampigia simu kumuuliza kulikoni hadi hivi sasa hajarudi. Mambo yanazidi kuwa balaa balaa. Ukweli ni kwamba hapa Maya ameweza kujichanganya. Kajichanganya sana, kaingia kwenye mtego, mtego ambao utakuja kuleta vita kubwa sana. Kwa sababu kinachokwenda kufuata ni swala zima la wivu, ambapo kama ulivyoona hapo Maya ameenda kidogo lakini amelala. Manake pia kule kwa upande mwingine, hasa kwa upande wa Pipi, na yeye kapiga simu akishangaa sana kwamba kulikoni? Manake hawa wameenda kufanya maajabu yao ambayo wamekuwa wakiyafanya kati ya Nelly na Pipi. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni cha kitofauti kidogo ambacho kinakwenda kuibuka na kuleta vita kubwa sana ambayo ni ya kitofauti sana. Je, umefurahia juu ya swala zima la Nelly pamoja na Maya kurudiana? Ni kweli wameweza kurudiana japo kuna mtego hapo, lakini je, umefurahia? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia wakati unatoa maoni yako hakikisha unatuambia kwenye comment kwamba hasa ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Maya aweze kukifanya kwa sasa, kwa sababu kweli ni kwamba Nelly hana malengo kabisa na Maya. Hii ikimaanisha kwamba ni kutokana na namna lifestyle ambalo yeye analiona kwa upande wake ni sahihi kutokana na namna ambavyo aidha Maya alivyokuwa akimtreat, lakini kwenye issue ya pesa ilimfanya ikabidi arudishe majeshi nyuma. Hii ikimaanisha kwamba kuna changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa maisha yanakwenda kuwa tofauti kabisa, yanakuwa ni maisha ya mviziano kati ya Maya pamoja na rafiki yake Pipi ambao watakuwa wanaviziana kwamba huyu akienda huyu akienda, kitu ambacho mwisho wa siku kitakuja kuibua hisia kali, hasa pindi ambapo watakapokuja kufumaniana wote kwa wote. Sasa je, ni kipi ambacho unaweza ukamshauri Maya? Nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini kitu kikubwa zaidi ni kukufahamisha ni yapi ambayo yanayokwenda kutokea. Tuliweza kuona moja kwa moja namna gani ambavyo kwa sasa maisha ni mapya kabisa, huku mipango ya mamake na Tina ikiwa bado inazidi kupeta, yani ikiwa inazidi kufeli feli sana. Sasa mpango ambao alikuwa ameupanga ulikuwa ni mpango wa ule binti tena kuingia kwenye mtego na kujikuta. Sasa hivyo ni kwamba alitaka, hakumwambia kwamba afike anavua nguo. Ni kitu ambacho sio, ni kigumu sana hasa kwa mtu ambaye huna mazoea naye, half from nowhere ufike tu ufike vile. Lakini Kevin ni mtu mwenye akili sana, bila shaka atakuja aweze kumuuliza kwamba kwa nini ulikuja ile siku, kisha ataambiwa kwamba aliweza kutumwa na huyu mama, kitu ambacho inabidi pia hata kwa upande wa Tina inabidi aweze kukielewa. Issue ni kwamba kama ukweli utafahamika, manake hapo itakuwa ni vizuri zaidi hasa kuweza kujua ni yapi yaliyojiri. Mpango wa umama ni mgumu sana, umeweza kugonga mwamba kutokana na namna ambavyo mazingira yaliyotokea. Ni kwamba dem kaingia au huyo mfanyakazi kaingia ambaye ni Zuu, huku Kevin alikuwa hayupo. Lakini wakati Kevin hayupo, mtu aliyemkuta mle ndani alikuwa ni Tina. Na Tina alimkuta katika mazingira ambayo ikimaanisha kwamba alikuwa ni mgeni, yani hakuna uhusiano wowote ule ambao aidha walikuwa wamefanya kitu fulani, aidha wamefanya kitu fulani. Kwa hivyo hii inakuwa ni mpango ambao kiukweli umefeli sana, na hii inakwenda kuleta shida hasa kwa upande wa huyu mama. Atakuja kuonekana mtu wa ajabu sana, hasa pale watakaporudi tena na Zuu, aidha kuja kupanga mipango mingine ambayo aidha itakuwa ni ya kitofauti au kivingine. Sasa je, watafanikiwa? Lakini kwa sasa wameweza kushtukiwa. Kwa sasa kwa upande wa huyu ambaye ni Tina, na kwa sasa ameshaanza kumuona na huyu mama ni jau kabisa, hasa alipomwambia asiweze kuingia kwenye chumba cha Kelvin, kitu ambacho ilionekana wazi kwamba huyu mama alikipinga. Hii ikiashiria wazi kwamba hapo mambo sio hayako sawa kabisa, kuna shida hasa kwa huyu mama ambaye kidogo akiwa pia ni mama yako, lazima utamwelekeza, utamwambia vitu fulani ambavyo ni vya tofauti. Ni kweli tamaduni zetu haziruhusu kabisa hayo mambo, lakini kwa wenzetu wazungu Wanaweza wakalala hata chumba kimoja, mama mkwe wakakumbatiana, wakafanyeje, sometimes hata wakapigana kisi za kwenye mashavu. Hii ikimaanisha kwamba wao huwa ni tofauti kabisa na sisi, lakini sisi tamaduni zetu za Kiafrika mama mkwe hatakiwi kabisa, yani anatakiwa akae mbali kabisa na mkwe wake, hawatakiwi kujibishana, hawatakiwi yani hawatakiwi wakae mbali kabisa. Sasa issue ni kwamba huyu mama mkwe hampendi, hiyo ndo changamoto kubwa sana, na mipango yote anaipanga lengo zima ikiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo yeye anachokitaka. Yeye anachokitaka waweze kuachana. Ni kama anaona kwamba huyo Kelvin anafaidi sana kupitia mwanawe, ajapokuwa Tina yeye anampenda Kelvin, na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Tina kwa sasa ameshaelewa na mambo yapo vizuri, na anajua kabisa kwamba kwa sasa wapo vizuri. Sasa tukija kwa upande wa Tina, Tina mambo yake pia bado mipango yake inaendelea wakiwa na Tom, kwamba ameweza kumwajiri Tom, lengo zima waweze kupoteza kabisa furaha ya Tina, lakini kila inavyozidi kwenda ni sawa, wanazidi kuiongeza furaha. Sasa hii mipango kwa upande wako wewe mtazamaji unaionaje? Mipango hii ambayo wanaipanga hasa kuweza kuhakikisha kwamba wanapoteza kabisa au wanafuta furaha ya Tina, kitu ambacho kwa upande mmoja au mwingine kinawezekana ni kigumu kutokana na namna ambavyo kwa sasa kwamba furaha ya Tina ni kwamba aweze kuona Kevin yupo naye na maisha yanaendelea, lakini wanazidi kuiongeza furaha kwa sababu wameweza kumtafutia kazi, wamempa kazi. Lakini issue ni kwamba lengo lao ni kwamba yule binti ambaye waliokuwa naye aweze kumtongoza Kelvin. Akishamtongoza Kelvin basi mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Yani inamaanisha kwamba kule kwa upande wa Tina aweze kuwa na mambo mengi sana ambayo yanamfanya aweze kuwa busy kufuatilia au kuwa na wivu. Sasa hii issue huenda ikawa ni ngumu sana kutokana na namna ambavyo Kelvin misimamo yake huwa ilivyo. Huwa ni mtu ambaye si wa kuzungushwa zungushwa sana. Hii inamaanisha kwamba hapo kwa upande wa huyu binti ambaye ameandaliwa aweze kumrubuni au kumtongoza Kelvin, inaweza ikawa ni ngumu sana kutokana na namna jinsi ilivyo. Kwa hivyo japo bado mipango inaendelea. Sasa tukimalizia issue ya mwisho ambayo tumeweza kuiona ni issue ya huyu binti ambaye anafahamika kama Maya. Maya anampenda kweli Nelly. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa manake hapo amelala. Na mazingira yalionekana kwa namna ambavyo walivyoamka na kufunga funga vile. Hii inamaanisha kwamba nguo pia zimerushwa rushwa nje. Kumbuka alikuja amevaa shati nyeupe na suruali nyeusi. Kwa hivyo hii inamaanisha ukiangalia kwenye kitanda pale suruali ipo pembeni na nini. Hii inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho wameshakwisha kukifanya. Hii ikimaanisha kwamba moja kwa moja wameweza kuliziana na kuweza kurudiana. Sasa japokuwa wapo kwenye mchezo ambao utakao kuja kutokea. Sasa ni kipi kinachokwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni kwamba kwa maisha yao, kwa upande wao ni kwamba watakuja kuivu itakuja kusonga mbele, hasa kwamba huyu atakuwa anaenda huko analala muda mrefu, huyu akiwa na hamu ya kuja, mwisho wa siku itataka vitu fulani viweze kutokea. Ni kwamba wanachangia mwanaume mmoja, lakini pia kwa upande wa Pipi atakataa kabisa baada ya ule muda kupita waweze kuachana, kitu ambacho kitaleta pia kizaazaa na vita kubwa sana. Sasa kwa issue nyingine pia kwa upande wa Kevin maisha yataendelea, japokuwa yule mama atakuja, mama mkwe atakuja andae mpango mwingine ambao pia na wenyewe utakuja ufeli. Niseme sina ziada. Hii Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Mambo yanazidi kunoga. Maya alisema amekuja tu kidogo, lakini mwisho wa siku amejikuta akilala usiku mzima. Pipi anampigia simu kumuuliza kulikoni hadi hivi sasa hajarudi. Mambo yanazidi kuwa balaa balaa. Ukweli ni kwamba hapa Maya ameweza kujichanganya. Kajichanganya sana, kaingia kwenye mtego, mtego ambao utakuja kuleta vita kubwa sana. Kwa sababu kinachokwenda kufuata ni swala zima la wivu, ambapo kama ulivyoona hapo Maya ameenda kidogo lakini amelala. Manake pia kule kwa upande mwingine, hasa kwa upande wa Pipi, na yeye kapiga simu akishangaa sana kwamba kulikoni? Manake hawa wameenda kufanya maajabu yao ambayo wamekuwa wakiyafanya kati ya Nelly na Pipi. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni cha kitofauti kidogo ambacho kinakwenda kuibuka na kuleta vita kubwa sana ambayo ni ya kitofauti sana. Je, umefurahia juu ya swala zima la Nelly pamoja na Maya kurudiana? Ni kweli wameweza kurudiana japo kuna mtego hapo, lakini je, umefurahia? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia wakati unatoa